November to December. It is 61 days za happiness, mtazamaji, si ndio? Welcome to this morning show. My name is Tony Mwirigi, aka the Celebrities Host, and this is your number one morning dose of entertainment. It's called Interactive, happening Monday to Thursday from 9 to 10, Monday to Thursday, and Friday from 8 to 10. Hapa, we seek to do four main things: to entertain you, inform you, educate you, and to inspire you. Hapa tunapiga story kuanzia za siasa, entertainment, nani alifanya nini, alifanyia wapi na nani, kwa nini, and so and so. And being on a Monday, on this beautiful Monday, we always give you nafasi, mtazamaji, ya kila mmoja ambaye ana watch from Mombasa, from Kisumu, from Meru, from Katembo, from Nakuru. Just tell us on this beautiful Monday from right now 9 to 10, 1 hour, utuambie what is your hustle, mtazamaji. Hustle yako ni gani? In case hustle yako ni ya kupiga rangi viatu, send a photo of your hustle. Tuambie my name is so and so and this is my hustle, and then we'll be shouting out your hustle later on. Kama hustle yako ni ya kuuza mayai na uko na ile baketi yako na mayai, tuambie unawatch ukiwa wapi, tuambie Tony na Toma Kiteto, my hustle here and here, and because sisi kama mayouth lazima we support each other. And by the way, before show ishe, we will be shouting out your business, and because leo we are supporting your hustle on Interactive Monday. It's here. It's a big morning. It's a brand new day, brand new week, big mood. By the way, let me tell you, kama unajua wewe ulikuwa na support Man U na ulikuwa support Chelsea, the energies ziko neutral. Yes, si ilikuwa ni draw ya moja moja. Oh, sijui penalty, oh, sijui ni nini. But tell me, what do you think about the matches ambazo zili happen last weekend? Did your team perform in the best way? Kama una support Arsenal, kulienda aje? Kama una support Man U, kulienda aje? Kama una support Chelsea, je, umeridhishwa na matokeo ya timu yako over the weekend? Because EPL ni kumoto mazee. Ati oh, Man U hawako top 10, oh, hiyo si team, oh, ni ka team. Mtazamaji, tell us via SMS, tell us via WhatsApp. Kuna na WhatsApp number iko hapa chini. Tell us via Instagram at Toma Kiteto, at Tony Mwirigi on Instagram, kila mahali, and then we'll be sampling your feedback later on. Mtazamaji, in the meantime, allow me to introduce the one and only, the beautiful co-host. Tulikuwa naye last week na pia this week on Monday ametujoin hapa by the name Toma Kiteto. Good morning.
Good morning, Tony. How are you?
Mimi niko poa sana, uko aje?
I'm fine and I'm really glad to be here again, hosting with the celebrities host.
Yeah.
My name is Toma Kiteto.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
We always say kama ni tamu unalamba na kama ni chungu unatema.
Unatema.
Kama ni tamu, kama ni chungu, nikisema mama unasema daddy, sawa?
Unalamba. Unatema. Yeah.
Okay, kama ni tamu,
Unalamba.
kama ni chungu, mama.
Unatema. Daddy.
How was your weekend lakini, Toma?
My weekend was good.
Yeah, kabisa.
Yeah. Sana.
Ulipelekwa out ama kidogo ulikuwa impeached? Na mwingine akaapishwa on Friday?
Nilijipeleka. Nilijipeleka.
Ulijipeleka.
Yeah.
So yule alikuwa kupeleka aliapisha mwingine. Ni kawaida. Maandishi haya si mageni jijini. Labda ukuwe mgeni jijini.
Lakini
Lazima unajua your next kama msichana, your next deputy hakuangi mbali. Ule bestie bestie. Oh.
Hata wewe kama mwanaume wako hakwangi mbali. In fact, sisi huwa tunajua before tuachane.
Ah, so nyinyi mshajua who will be the replacement.
Exactly.
Yes, ndio maana mtazamaji unasema kwamba in every day from morning to jioni you are supposed to take 25 hours to fear women. Yes, every day from 6 p.m. to 8 p.m. Use those hours wisely as a man to fear women. Because women, they know exactly who will be the replacement even before the relationship ends.
And for ladies, you guys take 24 hours to fear men.
Ai, mimi sijui. Mtazamaji, mimi sijui, lakini cha muhimu ni kwamba we are here this brand new morning Monday to make sure kwamba you are being entertained by stories mbalimbali. Later on we'll be tackling story mbalimbali ambazo zime happen on entertainment scene. Like mtazamaji, before tuweze kuangalia feedback, all right? MC Dan, the producer, the baddest hype guru. All right? Now before tuende mbali, Toma, we always have this producer wetu anaitwanga Dan, pia ni director, anakuanga ni fan wa Arsenal.
Yeah. Okay.
Na leo asubuhi ameweka status fulani, si kawaida yake. So allow me to read whatever Dan ameweka kwa status ya WhatsApp, si kawaida yake, ati Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. You know that song? Haujui? Sasa leo unafaa ujue hiyo ngoma. Hiyo ngoma sijui anapitia kitu gani, because when someone puts that song on status, he must be undergoing a metamorphosis, a complete one. Dan, what is happening in your life right now?
Okay, Mungu ni mwema kila wakati. Mtazamaji, in case you are asking yourself, what's the title of that song? The title of that song, hata sijui. But do we have those photos za Kalonzo and ile? All right. Before tuende mbali, we have this video of the day. We take a look, alafu turudi tupitie feedback. Take a look.
Sasa nilikuwa nakwambia
Acha ujinga. Unashika juu uko na chicken pox.
chicken pox.
Acha ujinga bro. Unakuwa na chicken pox unanishika ya nini wewe?
Kwani nikiwa na chicken pox ni
Ah, uko na chicken pox.
si ndio? Kwani
Unaishi wapi?
naishi wapi?
Eh.
Jogoo Road. Ya Austin.
Hadi mimi naishi Jogoo. Hadi mimi niko Jogoo.
Yeah.
Lakini sijuangi mbona wanapendanga sana kuingilia Waluhya. Hebu niambie something you love about Luhya, Toma.
Si wanapenda kuku.
Wanapenda kuku.
Yeah.
So in that video you can see those ladies wamesikia jamaa akona chicken pox, wakafurahia sana.
And yeah.
Wakasema, "Hey, uko na chicken pox, sisi ni Waluhya." Alafu kuharibu zaidi jamaa anaishi Jogoo Road.
Mm-hmm.
Mambo ikawa vula vala hiyo.
Exactly.
Haya.
Wow.
All right, Toma, kwanza kidogo before we even tackle some stories that we have this morning, tupitie feedback tusikie nani ambaye yuko ndani. We have WhatsApp number iko hapo chini mtazamaji, make sure you tune in this morning, tuambie unawatch ukiwa wapi. Send a photo of your TV watching kwa nyumbani and then we'll be sampling your feedback before show ishe mida ya saa 4. Tuangalie namba kwa ndani, wa kwanza semaje? Wa kwanza? Tusomee hiyo Toma, if you can see it. All right. Did you know?
Did you know that broccoli, a man-made vegetable farmers selective bread?
Okay. Did you know that broccoli are man-made vegetable? Inasemaje jamani? Farmers selectively breed wild cabbage to create the tasty, nutritious broccoli we know today. Okay. You know, this guy is a lecturer from Embu, Runyenjes. So every day anajanga na fun facts. Sawa.
Okay.
So ni yeye mwenyewe huwa ameapprove. All right.
Mm-hmm.
And then we have this one is saying, Holland Felix from Machakos, Msitu or Msitu Judge, we are Manchester United. We win when we want and don't vibe with friends who thought that Chelsea will beat man up. Okay. Lazima wajitetee kidogo. They win when they want. Anasemaje Thomas? Tusome hiyo.
Hello G2, I'm Emmanuel from Makueni, watching with my bro Hilary Muo and Joshua Wambui, the Aviator Master. Wow.
Kabisa.
Mm-hmm.
Someone is saying, listen in the morning. All right. Hi, K24. Nicolene from Bomet. Tuko tune in. All right. Thank you so much for tuning in from Bomet. Someone else is saying, let me see in the morning. Hello, Tony and Toma. This is Emmanuel Sharif from Machakos. Although mimi bado ni high schooler, wera lazima tupige. Mimi ni mchota maji huku kwa ploti na maisha yangu inasonga kama kawaida. All right, all right. Hustle ni hustle. Make sure unachapa hustle yako inakuwa poa sana because that is the only way and beautiful way to make sure una enjoy. Mtazamaji, those are feedback ambazo wasee wanazidi kutuma this morning, wanazidi kuwatch from maeneo mbalimbali nchini Kenya, so make sure you tune in, utaona watch ukiwa wapi. Alafu kuna wa director anaitwa Kasavuli anasema kwamba acha kuongelea Waluhya vibaya. Jameni, mimi sijaongea vibaya. I was just talking about Luhya ladies when they hear a man has a chicken pox and then amesema naongea vibaya.
Mm-hmm.
Mtazamaji, now to our first story, Toma, you know, in life kuna watu mbalimbali katika maisha, they are doing different things, all right?
Mm-hmm.
And this morning I want to appreciate every kijana ambaye anafanya poa sana nchini Kenya kwa njia mbalimbali.
Yeah.
Now, just going to a place called Seme. Do you know Seme?
It's
I think it's Sehemu za Nyanza kama sijakosea, si ndio?
yeah.
Now there's a guy called Owino. So Owino ameanza hii initiative ambayo it's a very good one and we have to appreciate every kijana ambaye anafanya vitu mbalimbali. Imagine amechukua magari, a van ya kupeleka watu wazee wazee, alright? Katika hospitali. Kama wewe ni mzee na kama hauna uwezo wa kuweza kuelekea hospitalini, so this guy anasaidia vijana mbalimbali and we have this video, I think we have the video done or photos. Let me hear from you, Dan. All right, so can you take a look at this video first? Alafu turudi, we just appreciate and give flowers this amazing guy by the name Isaac Owino. Take a look. All right, mtazamaji. So we have this guy. Maybe before we even get those videos and photos, let me hear from Toma. What's your take on this whole story of this guy?
Mm-hmm. I think that's a good initiative, and He's a very young man.
Oh yeah.
Yeah. So, yeye kufikiria hivyo ni vizuri sana kwa sababu utapata some places people like wenye those old people, they want to go to hospital and alafu there is no good like mode of transport.
Kabisa. Oh yeah. Yeah.
So like what he has done, he deserves his flowers.
Kabisa. Yeah, by the way, and unajua anasaidia watu wale wakongwe katika jamii.
Yeah.
And when we say ya kwamba there is always that something called giving back to society, this is one thing ambayo ni kubwa sana. When you win kama kijana mdogo, ukisha win kule town na uko na uwezo kabisa wa kuwasaidia watu katika community yako, katika society, do that thing because hii van inawasaidia wale ambao ni wazee kabisa. Story ambayo imesonga sana katika mtandao wa kijamii, social media, on how he does his things. Watu ambao hawajiwezi, lakini wewe ni mgonjwa, you want to access all the medical facilities, this guy is doing something amazing katika society by the name Isaac Owino, and we have to appreciate kijana ambaye anafanya poa sana, and that's something leo asubuhi to prepare makofi, because on a hustle lazima tu appreciate kila mmoja ambaye anafanya poa sana na ni kijana ambaye anapambana, si ndio?
Yeah.
So Teto, Toma Kiteto, tupige makofi kidogo kwa huyu jamaa, tumpatie flowers zake, si ndio?
Yes. Okay.
Aya, 1 2 3 2, funga.
Okay.
Asante sana. Alright, mtazamaji, tuambie unawatch ukiwa wapi, and then that's something ambayo ni kubwa sana for this amazing guy by the name Owino. The initiative inaitwa Usilipe Nauli, and something ambayo anaifanya ni kitu kubwa sana, na kwa kijana yoyote ambaye ana watch, kama uko na uwezo wa kusaidia jamii, just do it and Mungu atakubariki, si ndio?
Amen.
Now, last week here we were talking about the word ambayo nilikufunza, sculpted. Nakumbuka?
Yeah.
Unakumbuka tukiongelea story ya Vera Sidika vile alikuwa sculpted, si ndio?
Yes, I do. Yeah.
Now, kuna case ambayo imehappen just the other day, all right? Hospitali ambayo jina yake, I won't mention the name of that hospital, ambayo ilifungwa baada ya mtu mmoja kuaga dunia baada ya kufanyiwa upasuaji ambao uliweza kupelekea kifo chake, sawa? Lakini the story ni kwamba Vera Sidika alifanya yake na ilikuwa sawa.
Yeah.
But now there is something ambayo Betty Kyallo aligusia juzi katika mtandao wa kijamii akisema, to all the influencers, before you start pushing product for any company, make sure umeelewa the product vizuri. Sometimes you may be pushing product ya kampuni fulani, alafu hiyo kampuni ikuwe na madhara kwa manufaa, I mean, kwa mili ya watu ambao wanakufuata. Now let me hear first from Toma.
Yeah.
Have you ever used a product ambayo umeingilia from an influencer ambao kidogo baadaye ika affect ngozi yako au mwili wako?
I think most of the times huwa tunaangalia influencers, like if she's using this, then I think like I might need to use it, but I can't say that there is an instant where nilitumia and then it affected me. No, not at all. But most of the times we usually look up to like what is she doing, what is she using on her face. Yeah, it happens like most of the time.
Oh yeah. Kabisa.
But personally, I've never experienced like something bad like that happened to me. And kwa hii story, I think there are so many influencers wenye wamekuwa wana influencia like that facility, unaona.
Oh yeah.
But at the same time, you see someone like Mike Sonko came out, like it's a very big story that, yeah, hatuwezi ongelelea kindani ndani kabisa, but sometimes I think watu wanafaa waangalie like before I use this something, and especially even for face, unajua hadi mafuta ya kutumia.
Oh yeah, true, true. Oh yeah. Kabisa.
Mtu anaona, okay, Toma anatumia this product, let me go and buy it. No. It's best if we mwenyewe unaenda kwa dermatologist if you have skin problems, and then atakwambia like what to use.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
But one thing I want to appreciate Mheshimiwa Sonko ni kwamba Mheshimiwa Sonko alisema kitu ambacho watu wengi hawapendi kuambiwa in African way. Alisema kwamba as a lady, because this message was directed to all the ladies ambao walikuwa wanawatch hii video and the whole story ya mamake Lucy Wambui ambaye aliaga dunia. But now the thing is, Sonko aliambia wasichana, tosheka na ulicho nacho. I mean, if God gave you, let's say for example, Nyashinski akiwa mdogo, kama God gave you a small Nyashinski, make sure you're just contented with whatever you are given.
Yeah.
I mean, you see, kuna cases mob tumesikia wasichana wanaelekea Turkey kuona Nyashinski. Tumesikia watu wanaenda mbali, maeneo mbalimbali kuweza kuongeza baadhi ya maeneo ya miili yao. Do you support it, Toma?
I remember last time you asked me,
Do you support point ya Sonko ama we support?
you know, the last time you asked me, I said like, yeah, I can do it. But then right now I'm second guessing kwa sababu what happened, like it's traumatizing, you understand?
Yeah. Yeah.
Kwa ajili ni mtu umeenda hapo and then imagine paying for your death.
Imagine. Like, it's so sad, it's so sad, eh?
Yeah.
And I support like what Sonko said, because obviously hadi kama uko na nyashinski kubwa ama ndogo, there's always a person for you.
Kabisa. Ni kweli.
Yeah.
Mtazamaji, the whole story ni kwamba Sonko was just trying to tell all the ladies ya kwamba just be contented with whatever God gave you, because sometimes we always want to be someone else ambaye yuko. If Vera Sidika is giving you pressure ya maisha, usikubali, because that's how yeye yuko na that's the life ambayo yuko, because sometimes we get to do things ambazo zita affect maisha yetu. Okay, na kama ni kufanya, just do it in the right way, because whatever happened, the case, it is alleged ya kwamba kulikuwa na those exercise ambazo they were trying to do and then akatumia the wrong doctor and it ended up how it ended, because si kitu kizuri kufanya tofauti na vile Mungu ambavyo alikuumba. Alright? Wakati Mungu alikuumba, alikuumba kwa mfano wake, kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Allow me to read whatever Betty Kyallo wrote on her Instagram page. Ladies, we all need to be careful with companies that come out with well put together advertising, especially when it comes to changing our bodies through cosmetic surgery. Lucy's case is just one of so many that are untold. Imagine, before you believe any influencer talking about altering your body to look better and advertising done well, please do your research well, ask your questions and demand to see legit certificate from governing bodies. All right, that's a statement ambayo Betty Kyallo aliitoa to all the ladies who are influencers ambao wakiinfluence product, wewe before you follow them, make sure you follow, unajua kwamba je, hii kampuni iko well, imefuata all the protocols za kutoa service zake. That's what we say in this morning show. We do four main things. We educate you, we entertain you, we inform you, and we inspire you. All right? Now, tuweke story ya Isaac Owino, story ya Betty Kyallo kando, tuangalie story ya Gen Z. Let me hear from Toma Kiteto. What's your take on co-parenting kwanza wakati wa Gen Z? Tell me.
Co-parenting, I think saa hizi sisi to keep relationships like for a long term, like how it used to. Sasa most of the times unapata tu tuna co-parent, and I think it's really working for now. As long as your baby daddy is there, like you guys are fine, I think it's a good idea, because sometimes it's not okay to force issues. If you see like it's not working, you guys are damaging each other emotionally, like all that, it's better you just co-parent.
Oh yeah.
Yeah.
So you believe kwamba the whole story ambayo imeleta hii topic ni story ambayo inahusiana na this amazing guy, super dancer, choreographer in 254 by the name Tilly Park Bro, ambaye few months ago they broke up with the Argentina girlfriend yake Martina, that is Martina, the name of the girlfriend. Lakini the whole thing may happen after the photos ambazo zili circulate over the weekend and many things watu waliongelea mbalimbali. There is nothing like co-parenting, hakuna mtu ame move on, oh hawa anafanya nini, unafanya nini. But let me tell you one thing. According to Gen Z take na vitu kama co-parenting ni tofauti sana. Someone was giving a take ya story ya Frank, you know Frank the gym guy, and the lady Ndonga Corazon Kwamboka.
Yeah. Corazon Kwamboka, yeah.
They have been, I mean, photos zao, the good photos, they have been there online kwa muda mrefu sana, and wako na that a good rapport pamoja.
Yeah.
But now this is my message to all the Gen Zs ambao they don't believe in co-parenting. We can be together today, Toma, right?
Yeah.
Lakini maybe kashetani kidogo kaingie, tukosane na bado tuko na mtoto. I think for the health ya mtoto na pia kumtengezea good environment, inabidi tu tuweze kuishi kwa uzuri, si ndio?
Yes, that's what I'm saying.
Yeah, and you know one thing I was just checking kwa story mbalimbali ambazo zimehappen za watu mbalimbali. You see the story ili happen ya YY and Maya Okoth. Wamekataa kabisa kuongelea anything ambayo inahusiana na mahusiano yao because kuna mtoto, right?
Yeah.
And I believe pia in the stories kwa Instagram story ya this guy that is Tile Park Bro. Si ndio? Ameelezea mara nyingi sana when a fan akimuuliza kuhusiana na mahusiano yake Na baby mama hataki kuongelea for the respect.
Yeah. Especially, even at times when fans try to disrespect Martina, he always comes out and say, like, that's the mother of my child. Like, he's very protective of his family. Tile is a very good guy.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Do you believe wewe personally kwamba yako inaweza ikawak na wakati you have a guy, and now the question is, see, you have a man and then mko na mtoto na bwanako wa kitambo, how will the current feel ukimeet na the previous one?
Yeah. Sasa you're supposed like to have a mature man. If you know very well you already have a baby, that's where you don't just engage with anyone, like a boy, you understand? That's where you have to get like a mature man who will understand like, okay, even the guy, unajua kwanza wazungu, it happens there that the guy can even visit you at home. They will spend time together.
Yeah.
Yeah. So I feel like wazungu ndio wameimplement, wameitumia vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, mtazamaji, mnasema kwamba co-parenting tuachie wazungu ama we can try it in Kenya, because it has been hard for Kenyans to believe that people can just co-parent na life to go on as usual. They say co-parenting ni ya wazungu, like I'm just going to see my baby. Before we even just continue with the next story, allow me just sample some feedback on this story, all right? On this story, yeah, that is Martina and Pablo Tile. Someone said by the name Lioness Lizzie on Instagram, "That is cheating. Nothing like parenting here." Yes, that's not our views. It is someone by the name Lioness Lizzie on Instagram. Someone said by the name Angel Badi said, "I can never date a baby daddy. You can't convince me otherwise. Acha wakae tu na baby mama wao." That is someone who said so. Mwingine akasema maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. Haya, sijui alikuwa anamaanisha nini. Then someone said hii inahusuaje as Kenya we struggle with economy. All right. Hayo ni maoni yake, si ndio?
Yeah.
All right, we can just take a look at Dan kwa WhatsApp kidogo. We just take a look at via WhatsApp kidogo what is happening there. Wanasemaje? Then we'll be taking a short commercial break later on. We have a guest all the way from Malawi who will be joining us in a few, a super artist from Malawi. But before tuende kwake, allow us to sample some feedback za WhatsApp. Toma, tusomee hiyo.
Morning Team Interactive. I'm Elvis from Meru. Liverpool never loses. Yeah.
They just postponed their win.
Okay.
Eh. All right, ni Sultan from Mighty University of Kibabii locked in hadi tamati. Kaka Tony na crush wangu Toma. Eh. Uko na crush from Bungoma jamani.
Okay.
Hello, ni Tinsley watching live from Thika Munakafiti. Asante sana for watching from 237. That is a code ya Thika. Tusomee hiyo.
Hey Tony, ni Shaira from Kitale Show. Show imeanza ikiwa moto. Bado niko shule, so up kwa hustle tricky.
Hapo kwa hustle trick, si ndio? Haina shida, lakini one day we believe you'll be having your own hustle.
Tricky, yeah.
Godi from Dandora Phase 2 cinema ninafanya kwa bakery. Oh, amazing.
Okay.
Amazing for your hustle and may God bless you in your hustle ya bakery. Someone is saying, "Yoni aje Tony, gotea mrembo hapo." Umesalimika Toma?
Asante.
Huyo ni King Pokomo from Pokomo Land of Tana River Garsen. Ndio kuingia show iko lit sana. All right, thank you. Tusomee hiyo next, Toma.
Hey Interactive, it's Trev turning in from Kisumu. Show iko poa, wishing my baby girl Brit a happy birthday. Happy birthday, Brit.
Jamani angetuambia jina, angetuma picha ya mpenzi wake ingekuwa amazing, si ndio?
Yeah.
Hello, ni Collins watching from Karatina, show iko on. Amazing kabisa. Watu wote wa Karatina ni kwamba tuko na good news this Friday. Interactive Hangout Friday will be coming to you live from Karatina. So watu wote wa Karatina, K-Town, tupatane. Hello Tony Mwirigi, Rafton mwana wa Nyarega from Embakasi. Show ni kali. Being a Monday, sisi kama Manchester United ni kuzunguka streets na jazi ya Man U na wacheki gotea pia co-host.
Nimegoteka.
Yeah, mtazamaji, hao ni mashabiki ambao wanazidi kutuma feedback from maeneo mbalimbali nchini Kenya, kama unawatch from Kisumu, Meru, Kitale, Lodwar, Kaptembwa, Malindi, Thika, Murang'a, tuambie unawatch ukiwa wapi and then tuambie maoni yako kuhusiana na whole story ambayo tumeongelea. Remember, we are asking you what is your hustle on this Monday, a beautiful Monday by the way. Hustle yako ni gani? Kama hustle yako ni kupika chapati, tuambie, tutumie picha ya chapati, tutumie picha ya hustle yako and then we will be giving a shout out to your hustle. And remember, we have asked you a simple question. Do you believe in co-parenting ama co-parenting tuachie wazungu? Yeah, do you believe kwamba wewe kama kijana mkishaachana na mpenzi wako kuna mazungumzo baada ya hapo ama kidogo itakuwa ngumu? Msemaji, it is exactly 9:25 East African time. We are taking this short commercial break. Tukirudi Tuko na one more story from Mauritius, all right? And then we have a guest, super artist, all right, from Malawi with love in 254 in Kenya. I'll be telling you her name after this short commercial break. Kama ni tamu unalamba, na kama ni chungu unatema. Nikisema mama unasema zazi. Twende break wewe.